With actually the issue of Saba Saba and Saba Saba aftermath, a family in Thika has been left devastated after their firstborn son was shot in the head near Starehe Estate in Thika Town, Kiambu County.
Thank you so much for your
On Monday, the family of Joshua Njoroge from TUDC Estate is struggling to come to terms with the loss of their son, Ian Mungai, a 26-year-old fourth-year student at Mount Kenya University. According to his father, Joshua Njoroge, he received a call from his son's phone informing him that Ian had been shot and taken to Thika Level 5 Hospital. However, when the family arrived at the hospital, they could not find him. Together with his wife, they called back the person who had contacted them, who then directed them to a nearby clinic.
Ndio watu wa boda wakatuambia amepelekwa Caritas. Na sasa mwenye alikuwa anatumia simu alikuwa amesema, alikuwa amepiga simu, babake akapiga tena akasikia iko mteja. Mimi nikapiga akashika. Akasema mtoto amechukuliwa na ambulance na hajui kwenye amepelekwa. Hakuwa kwa maandamano juu alishutiwa huku kwa estate ndani. Alishutiwa hapa Kajia ka estate ndani, hakushutiwa huko kwa barabara. Yeye alikuwa huko kwa estate ndani, kwa hivyo hakuwa kwa maandamano.
Risasi sio mawe, ni risasi. Na hiyo risasi inajulikana, ile gari ilipiga hiyo risasi ni gari ilikuwa inapita na inajulikana, sio ati ni gari haijulikani, ni DG KDG ya white, KDG ya white ambayo sijui inakuanga station ya Makongeni na imekuanga wapi, hiyo ndio ilikuwa ilimshoot. Sasa mwenye alikuwa kwa hiyo DG mwenye alimshoot ndio mimi naweza taka tujue ni nani kwa hiyo DG hiyo, na ni jana. Heri tujue ukweli. Unajua, tukijua ukweli tutaheal.